Niende kwake. Ino akaenda, Ino akashindia. Hata Ino kwa wako lakini ukaja.
Hapana, mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi ulompenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho. Anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote.
Kwa hivyo walikuumiza pande hii. Ni amewekewa chuma huyu.
Eh, pande.
Sasa hata kupanda kwa kitanda ni ngumu.
Tashughulika tu, nitazoea with no time, itakuwa kitu ya kawaida.
Bora nini? Bora kwe nini?
Good at bed.
Baby, kama mapenzi safari kwako shatulia,
Wow. Davido. Mpaka jina lako iko kule ndani.
Wow.
Wow.
no, no, no. Nakusihi unipende darling, you're my number.
Acha tu ndaeka, but tukishamaliza kushoot nitamsaidia kubeba.
Amesema atakusaidia kuweka.
Haya. Wacha nijisaidie tu mwenyewe.
Tukifanya ile mpango ya wheelchair, huyu alikuwa anajua wewe si kiwete, unaona?
Sasa kwa masiku hayo machache nimekuwa na yeye, si mimi nimeona tu anaonyesha dalili tu za kuwa msichana mzuri.
Wadau, si mliona ile video akisema ananitaka niende kwake. Ino akaenda, Ino akashindia. Hata Ino kwa wako lakini ukaja.
But you should not be slapping someone. Hiyo inaonyesha nini?
Hii ni kosa heshima.
Ndio, why you slapping someone?
Hiyo kofi amenipiga. Simsamei.
Sasa
Halo daktari, habari?
Furukuta mantelele, habari yako?
Niko salama daktari.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Ni kama niko sawa, ni kama siko sawa. Na nashukuru sana kwa support yenu, mnanipea views vizuri, mnanipea subscribers vizuri. Video inaweza kuwa 1000 views na unaangalia likes ziko 500 nusu yake, yani napenda sana. Napenda sana vile mnanipea support na nashukuru sana. Mungu awabariki sana. So make sure umeweza kusubscribe, umeweza kulike na comment. Kama umefanya hivyo, may God bless you. Niko na wapenda nao. Nimeona comment zenu hapo, nimesikia vizuri, nimesikia vizuri tu, sijakasirika. Na ni vizuri sana, najua comment ndio zinanifanya najua kuna makosa fulani nimefanya, kuna makosa sijafanya. Nimeomba msamaha kwa kukula keki, lakini daktari ndiye anaweza kuja kusema ukweli. Unajua unashangaa daktari ni nini? Hujui daktari ni nini?
Sielewi kabisa.
Uko salama? Niko na Davy from UK na niko na msichana ambaye huyu msichana alikuwa apelekwe US by the way, yako na baby dad. Nataka kutoboka. Naona mmependana.
Yeah, mapenzi imenoga sana.
Umempenda percentage ngapi?
Ile yenye inafaa.
So ama ni 90?
So.
So na wewe?
150.
50.
150.
Hii kuna percentage 150 kweli watu wangu wadau? Percentage kuna percentage 150 kweli?
Mia.
100 kwa 100.
Mia kwa mia.
So ukipita 150 ni uongo. Ile kumfurahisha au sio? Unajaribu kumfurahisha eh? Najua niko hapa kutoboa leo, si cheki na wewe.
Kutoboa? Kutoboa nini?
Najua uko kwa giza bro. Watu wangu watazamaji wamenituma niseme ukweli nikuchanue.
Mimi sielewi.
Na naona umeshikana kweli, mnaweza mko tu pamoja hivyo, mnaenda pamoja mpaka mwisho. Nitoboe siri niache?
Usitoboe.
Bro, uko unampenda?
Kabisa, kwa sasa hivi mimi nampenda.
Ni mpango gani sasa hivi mko nayo? Ama ni mpango gani uko nayo? Ama ni kitu gani unataka kufanyia? Acha nianze na hapo.
Hakuna, yeye mwenyewe ndiye atajua kitu cha kunifanyia. Mimi nilisema asikuwa tu vitu zake.
Hakuna kitu. Wewe yeye ndiye tu atajua. Amejitoa. Amerusha mawe, akaachilia.
Mpira kwa kwangu?
Ndoani.
Ndoa bado. Tumefika kwa ndoa.
Amerusha ndoani.
Acha tuone.
Kishika samaki.
Kiswahili ni ngumu msee.
Afadhali kizungu.
Yeah.
Ile kizungu ya UK ilienda wapi?
Iko tu, sasa nimepata mnapenda tu Kiswahili tuzungumze.
Umepata Mkenya.
Tuzungumze Kiswahili.
Umeangukia Mkenya.
Tuzungumze tu Kiswahili.
Sasa hebu niambie mpangilio yenu.
Ambia watu mpangilio yenu vile mmependana hivi. Tuone kama kuna future kama ama hakuna future. Mimi sioni kama kuna future hapa.
Si unajua umeanza na taarifa ya kushtua ati kwamba kuna ati umesema nini uko na siri
Niko na siri.
yake ama yangu?
Toboa siri yake. Wewe sina siri yako, wewe ni mgeni tu, sijakujua bado.
Hebu unaweza toboa hiyo siri?
Mipango gani uko nayo?
Unasikia na anamaanisha nini? Unajua anamaanisha nini?
Sasa nashindwa kuongea watu wangu.
Kwa hivyo kuna siri.
Ipo siri, mimi sipendi kuficha. Unajua nilikuwa na sikutaka kurupuka kuna maneno, nilikuwa nataka kwanza nione kama, lakini maybe she can be a good person.
Yeah, people change. Yeah, watu badilika. So lakini hiyo siri unajua lazima tuijue kwanza ndio mambo yaende mbele.
Anakwanga na mtu.
Anakuanga na mtu. Unajua ndio nimefika Kenya hata sijaweza kujua kama ana mtu ama hana mtu. Unless yeye mwenyewe anieleze.
Uko na mtu?
Ah, sina mtu.
Sasa huyu mimi nianze zero. Huyu anamjua kama Kendi.
Unamjua kama Kendi.
Na sikuwa namjua, mwenye alifanya nikamjua niko na mtu ambaye anapenda kusaidia kama kuna shida, anaitwa Daktari. Daktari Tanga ama Manterere. Eh? Shakara Sheba. Eh?
Majina ya kiutani.
Eh.
Oh.
Majina yake hayo ukimuita Manterere, lakini sijui kama anapenda hiyo ni kumfanyia mchezo, lakini sipendi kufanya.
Ya utani.
Anaitwa Daktari Tanga, hiyo Manterere nitaitoa. Hiyo ni nilikuwa naongea tu. Sasa kuna boy alikuwa anaitwa Abel, akatoka USA. Alikuwa na mtu wake, akakuja kuona na mtu wake ambaye alikuwa anampenda. Akapata huyo mtu ampendi kwa airport. Eh. Unaona vile nilikufanyia ile kitu nilikufanyia kwa airport ile, nimekuja na wheelchair. Watu washasema no, huyu anajua hizo mpango. So tukifanya ile mpango ya wheelchair, huyu alikuwa anajua wewe si kiwete, unaona?
Ah, alikuwa na idea.
Yeah, so nikiangalia hizi mapenzi ya ukweli. Watu ndio wamesema, mimi sijui kama alikuwa na idea. Wanasema yeye ni fan wangu na Masijun. Ni fan. So ama anakuwa na watch watch hizo vitu anajua. Anajua ni uongo. Ni kweli uongo? Ulikuwa unajua ni prank, ulikuwa unajua ni uongo? Ulikuwa unajua si kiwete kweli?
Ah, sikuwa ninajua.
Ulikuwa huko unajua? Ulikuwa unajua ni kiwete kweli serious? Ulikuwa unajua anajifanya? Sasa msimamo wake iko wapi watu wangu? Mara anasema ha, mara anasema ha, hatujui. Lakini lisemwalo lipo.
Kama alipo
Laja.
laja.
Niko njiani. Lakini kama anasema ukweli maybe, unajua mimi siko kwa roho yake. Mwenye msema ukweli ni daktari.
But sasa kwa masiku hayo machache nimekuwa na yeye, si mimi nimeona tu anaonyesha dalili tu za kuwa msichana mzuri.
Wife material.
Yeah, sijaona shida yake yoyote. So unajua vile tumepatana na wewe ndio nimeanza kushtuka, umeanza kuleta some fishy things zenye sikuwa natarajia kutoka kwako.
Kwa hivyo tuseme uamini, uniamini, si ndio?
Kwa sasa hii, hiyo unajua mwenyewe hata hataki kuzungumza, mimi naona tu bado ana mapenzi yale yale.
Anakupenda tu. Pia unampenda tu.
So hivyo hivyo.
Kwa hivyo huwezi sikiliza mambo ya kando tu.
Ah, mimi naona kama wewe umekuja kuwa una shida fulani hapa.
Namtaka. Namtaka eh?
Inawezekana.
Muulize. Nani anataka mwingine? Wadau, si mliona ile video akisema ananitaka niende kwake. Ino akaenda, Ino akashindia. Eh? Hata Ino kwa wako lakini ukaja. Eh? Nimefanya nini sasa? Unaona nipiga?
Kwani kuna mambo mengi hapa. Story kumbe ziko mingi hapa.
Alikuwa
What's happening?
Hii ni past yangu. Anajaribu kuchoma na past yangu.
Next time utanipiga ukwame.
Sasa na ukimpiga slap hivi inamaanisha nini?
Next time utanipiga ukwame.
Sasa unamwambia kazi gani? Itakusaidia na nini? Si yeye mwenyewe ameshakwambia ako sawa na mimi.
Ba, kuna mambo yenye iko fishy hapa ndani. So unajua huyu mrembo mimi nimempenda, but sasa mnaleta kuwa kuna nyinyi wawili kama mna mambo fulani hivi ya kifiche fiche.
Unaona hiyo kofi amenipiga. Simsamei.
Kuna mambo fulani ya kifiche fiche nyinyi wawili.
Acha nipigie, acha niambie daktari kitu umenifanyia.
Ama kuna mambo ingine yenye sijui.
Hakuna.
But you should not be slapping someone. Hiyo inaonyesha nini?
Hii ni kosa heshima.
Ndio, why you slapping someone?
But hafai kurudia reputation yangu kwa kamera. Sitakwambia uko kando.
But you don't need to slap. There's no inaonyesha nini ukipiga mtu kwa kamera sasa? Na ukimpiga slap kwa nini? So inaleta reputation gani kwangu? So I had some good plans for you. So hii inaonyesha njia gani?
Sorry, lakini si unaona pia anataka kunichomea.
So
Halo daktari, habari?
Kurukuta mantelele, habari yako?
Niko salama daktari.
Ndiyo John, upo?
Nimekuja kukutana na kijana mwingine hapa eh.
Ndiyo.
Nimesema ukweli, Kendi amenipiga. Ile story
Kendi analeta ujeuri,
ameniekelea daktari, sasa nitakwambia tu.
wala John nipo nalo, ila utaona tu, wala usiwe na shaka John.
Na angalia tu, angalia kwa system yako uniambie kama Kendi ni mzuri kwa huyu kijana ama ni mbaya. Unaitwa nani?
Davy.
Jina David, David ndio iko kwa ID. Davy ama Davido? David.
Davis.
Davis, angalia Davis. Na Kendi, Kendi si unamjua tu.
Davis, eh?
Kuna picha zake.
Ndiyo, Kendi namfahamu. Tulia pale pale niweze kuliangalia kwenye mtambo, wala upuuzi huo wa Kendi atajutia tu.
Amenipiga aibu, amenionyesha aibu kwa mafans.
Ni vile katika akili yake anahisi kwamba uko peke yako, ila anasahau kwamba sehemu ambayo upo nipo.
Umeniona unanipiga?
But I think there is no need for, hatuna haja ya kuzungumza sababu unajua unaleta daktari, mimi sijaelewa daktari ni nani.
Wala
Unajua, so ni kitu yenye tungezungumza sababu huyo amekupiga wewe umeweza kumshtaki na mimi sijui daktari ni nani.
Daktari, huyu kijana hataki hii maneno yako.
Wala katika ujeuri huu anaoleta Davy, maana Kendi wala atamuonesha nini maana ya ukendi
Umesikia Kendi atakuonyesha nini maana ya ukendi?
So hii haiwezi saidia. Unaona?
hivi, wala akili yake imefumba tu. Mweleze huyo Davy,
Daktari anasema akili yako imefumbwa tu. Hujui kenye kinaendelea. Ama tuachane na wewe.
Wachana na hiyo story kwanza. So unajua mnaleta huyo ni kama ni third party. Mimi mwenyewe simuelewi, simjui.
Amekataa.
Sasa
Amesema hakujui, so aache kumsumbua. Wachane naye.
wala wakati mwafaka atanitafuta tu, maana Kendi yupo pale kwa ajili ya hela na hakuna kitu kingine.
Kendi anapenda hela tu.
Kendi yuko pale kwa ajili ya hela na pindi
but simuonyeshi hizo hela.
Eh?
Nyinyi mnajuaje? Nyinyi mnajuaje anapenda hela?
Eh.
Nyinyi mnajuaje?
Daktari, ongea na huyu mtu.
ataweke Davy kwenye laini.
Halo.
Davy,
Wanakuita daktari?
eti una nini kule? Wala upendi kuelezwa ukweli?
Si unajua ungenieleza ukweli tukiwa na wewe, si unajua unaweza kunieleza ukweli wapi na mimi sikutambui, sikujui kabisa.
Wala nafahamu, ila unafahamu John vizuri, upo na John au hapana?
Si nipo na yeye.
Na wala alichonieleza John, maana wewe unaonekana kuwa mtu ambaye hafahamu nini kinachoendelea.
But see, we can get to the doctor sometime. Si ndio? Kwa sahii yani, si tunaweza kwa sahii unajua there is no need to get into the doctor sababu ana
Kwa sababu mtaki. Amesema achane naye kwanza eh?
Wala John,
Eh, daktari.
mtoto akililia shoka, hata sio wembe, shoka ile mpe, akishajikung'uta mguu, basi atakueleza kwamba John, kweli kuna tatizo.
Haya.
Mwache yule, atakutafuta John.
Na Kendi pia ako hapa. Kendi pia ako hapa daktari.
Na wala mweleze Kendi kwamba nafahamu malengo yake yote, wala ayasitishe kabla nimsaidie kujua kwamba anachokipanga ni kibovu.
Wewe jisaidie kwanza ndio usaidie maisha yangu.
Kwa hilo Kendi, unahisi kwamba mimi nahitaji usaidizi?
Nakaa.
Ni sawa hilo. Natumai akili yako ni fupi, ya kuku ile ni kubwa, unesha sahau lini kilicho basi ni sawa hilo,
but Johncena, there is no necessity of bringing in a third party into this thing. There is no need ya kuleta daktari into this thing. Yeah, haisaidii kwa sahii.
Na Kendi ni nani niko nao pia? Daktari, Kendi ndio huyu pia.
Huyu daktari ajisaidie kwanza. Ajisaidie kwanza.
Amesema ujisaidie kwanza, kuna shida mingi. Anasema wewe ndio kuna shida mingi, ujisaidie kwanza ndio mtafute.
Wala mkumbushe Kendi alikuwa wapi siku chache zilizopita akitoa sauti za kwikwi ili aweze kusaidika.
Daktari, hebu ambie huyo kijana ama
John, you are trying to bring disrespect onto this thing. Unajua mna haja unapigia mtu sana hayo masaa yote, unajua unaharibu muda. Sasa si mimi nimekukataza ama wewe ndio unamtaka? Unamtaka huyu msichana?
Daktari, tutaongea tu baadaye, wamenipeleka mbio hawataki eh?
John, wewe unafahamu
Daktari.
No, I can quit.
nikisha kueleza watatutafuta.
Yeah?
Unajua I can quit. Mimi nina kazi mingi ya kufanya. So hiyo unaleta mtu anazungumza muda mwingi, anasaidia nini? Mimi mwenyewe simtambui, daktari na mjuaji.
Umesikia vile nakuongea vibaya? Sawa daktari, nimemwacha tu.
Wala John usiwe na shaka, mwache yule.
Huu ni kama msichana amemwekea dawa, amemwekea madawa.
Tayari Kendi alishakoroga mkorogo ule, wala ukiangalia Kendi mkononi utaona kuna kitu kipo.
Mkono upi? Wa kulia wa kushoto?
Katika mikono yake kuna alama zote, ila moja linaonekana zaidi kuliko lingine.
Unajua hii nini? Amesema tuangalie kwa mkono. Bro, nataka kuangalia hapa. Umeona? Umeona? Na bado. Nataka uangalie mkono hapa, kuna vitu hapa. Kuna vitu hapa hujui.
Sasa hizi ni urembo. Yaani mtu anaweza sisi hizi urembo.
Ni sawa daktari, achana na huyu mtu huyu ajielewi. Amejaa korogwa akili hakuna. Amesema ni urembo.
Ni sawa hilo John, mwache yule, siku yake yaja tu, siku yaja.
Ah, nimemwacha daktari. Nimeachana na yeye. Haya. Ni sawa tu bro. Mimi
Si hata hivyo bro. You have tried to bring some disrespect.
disrespect eh?
Yeah, it's not necessity. Yaani inaonyesha nini sasa? Wewe unajua mimi hapa tumekuja mimi nimempenda huyu msichana, si ndio? So ukianza kuleta mambo zingine zenye hazifai inasaidia nini? Wewe unajua nina mpango gani zake?
Wewe ndo unajua, mimi sijui.
Yes, they was working on getting a visa. Si mimi nataka kumtoa in a less than one month na nafaa kurudi UK.
Unataka kurudi na yeye.
Si nafaa turudi na yeye?
Kwa hivyo umeacha sisake kabisa kabisa.
Yeah, basi mtu akikuonyesha madharau unafanya nini?
Na vitu zako ulikuwa unataka nisaidie zirudishe. Unaona daktari anaweza kusaidia, naweza kusaidia mimi?
Mimi na hela, I'll go to do my things. Hamna haja. Tutarudisha tu pole pole, hizo hazina haraka. Yeah.
Unataka kurudishie.
Yeah, hizo atarudisha tu.
Lakini sioni nikikusaidia juu venye umekoroga akili.
Si kukorogwa akili, wewe ndio unajaribu kuleta mambo fulani yenye hafai hapa. Yeah.
Kwa hivyo mimi ndio naonekana mjinga hapa, si ndio?
Sababu no, so unajua kama wewe una play role gani hapa?
Mimi ndio mbaya.
Nimekwambia wewe ni mpenzi wangu, si ndio? Wewe una play role gani hapa?
Sifai kukua hapa.
Si ati hufai kukua hapa sababu wewe unajaribu kuleta mambo mengine yenye hafai.
Ishapita mambo haiko.
Umeona venye nimeingiliwa, mimi nimenituma vizuri, nimekuja kusema mambo na nimepelekwa mbio. Unaona tu mimi sina ubaya, eh? Umeona tu venye naambiwa. So watu wangu mumeona sina, nimekuja tu kwa uzuri. Ama kuna ubaya niko nayo? Eh? Ni sawa tu. Sasa mimi nimejiona mjinga, nimekuwa proud fucking. Ni sawa tu, mimi nashukuru Mungu.
Si hivyo, you know,
Hakuna role na play hapa. Wewe mpeleke tu. Haya bye.
si hata hivyo, you know, you need to play some maturity onto things.
Eh? Unaona venye anakupeleka mbio?
Unaona? You need to play some maturity onto things. Kuna vitu zenye you have to handle them in a right manner. Unaona?
Tuenda shatuunganisha.
Lakini kitakuramba, inakwambia tu kweli.
Sasa babu, unajua huko sasa wewe mbona kinirambe?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, nimekuja tu kwa uzuri.
I'm just trying to play. Mimi najaribu kucheza tu upande wangu, mimi nimempenda, shida iko wapi?
Chakula keki, umewekewa dawa, umeenjoy.
Sababu sasa when someone shows
Unajua wewe una kinga, mimi daktari amenipea kinga. Wewe una kinga, ni uliona nikishtuka? Hata unipee sumu nini, shauri yako inakuwa mwenyewe.
no, but I think you should not be listening to these people.
I'm not, sisi I'm not.
Yeah, these people are very bad people.
Bro, umerogwa.
Ah, sasa
Davis, usharogwa.
mna
Mimi nilikuwa nadhani David, kumbe ni Davis. Umerogwa.
hizo jina za Bible bwana, mimi naitwa Davis. Wachana mambo ya David.
Umeona? Iko minutes ngapi? Ongea tu kwa sauti. Umeona? Watu wangu mmeviwa hapa, mmeona? Ndio watu. Unaona venye mpenzi anashika mpenzi wake. Sasa sifai kugusana na wewe. Sifai kugusana na Juu amenipiga, umenipiga si ndio?
Okay, so we part yako when you came here, we ulikuwa unafaa kuja kufanya nini?
Nafaa kukuongezea.
Ulikuwa unakuja kunisaidiaje?
Mimi nimekuja kukuambia hivi. We ni mgeni kwa hii mambo, unajua mimi niko na experience more than 5 years.
Sasa wewe ingekuwa ni wewe umefanywa venye nilifanywa kwenye airport, ungefanya nini?
Airport. Kwani lazima ungechukua huyu, hakuna wasichana wengine hapa? Una ni si wasichana wao. Kuna wasichana wengine wameomba hiyo namba ya kiwete.
But sasa washajua si kiwete.
Washajua.
Si kiwete.
Na yuko soko.
Kama ushakula hii.
Unataka kunisaidia?
Yeah.
But I think
Hii ushakula mpaka unasema ulisikia utamu mpaka sasa. Ushakula mara ngapi?
Kukula ni nini? What's kukula?
Ni kama ushachukua hii. Eh, endeni tu. Mimi hata siwataki, nenda.
Sasa katikati sisi na wewe, nani wa kuenda?
Ni sawa. Ni nani anafaa kwa niende?
Si wewe na mtu wako wa kamera.
So John Cena.
Imagine nimekuja kukusaidia bro, lakini utanikumbuka.
Hatuwezi mkumbuka.
Nimeshukuru kwa usaidizi wako.
Huyo msichana amekuwekea dawa. Si ni sawa umenipiga, si ndio?
I'm trying to show mimi najaribu kuonyesha some maturity onto you.
Na amesema yeye amenipiga, eh?
Najaribu kuonyesha unajua upendo kwako, sitaki kukudharau mbele ya watu, si ndio? Unajua umeniita kwa heshima lakini umekuja kunikosea.
Imagine mimi nimekuambia huyu msichana si mzuri.
Heshima.
Juzi wameshikana kwa kitanda na kijana mwingine.
Sasa si tutajua kwenda mbele. Una shida na hiyo?
Eh.
Gani?
Wameshikana tu na kijana mwingine.
Wewe ulijuaje?
Anaitwa Innocent.
Ulijuaje?
Mkali.
Wewe ulijuaje?
Kijana mdogo mwenyewe.
Ah. So should I leave?
Sasa hakukuwa hiyo time, by that time hata hakukuwa.
Tunaweza ondoka?
Kwa hivyo wewe kwa hivyo tuseme tu ni kushare, hii Nairobi ni kushare tu.
Yeye ndiye anaondoka, tupumzike.
I don't know.
Unagongewa na bado utagongewa.
I don't know. I don't know. Hiyo ni yako.
Ama utatorosha kutoka Kenya.
Kwani hujasikia mpango yangu?
Unapeleka yeye.
Yeah, living.
Mnaniona tu Kenya dakika kidogo. Next time amnioni.
Hiyo ndio ulikuwa unaomba tu.
Hey,
Kwa hivyo ile wakati unakataa Abel, ulikuwa unajua kitu naendelea.
Mungu ananitumia malaika.
Mimi nashuku hii kitu haijaanza sasa, mmekuwa mkiongea na yeye ukiwa mbali, si ndio?
Kweli nani alikupea namba yake?
Wewe usijali.
Si ni mimi nilikupea.
Wewe usijali, kama ulinipea.
Sasa si inamaanisha tulikuwa tunaongea na yeye.
Kwa hivyo hii maneno haijaanza sasa hii.
Hey, daktari, we John, bana si una maneno mengi bana. Ndugu, mimi unajua nakuheshimu sana. I'm trying to show some respect.
Niachana, nisikusaidie popote, si ndio? Niende tu.
Ba, sasa wewe mbona mtu mapenzi yakikusumbua wewe mbona wewe unasumbuliwa na mapenzi?
Mapenzi ni ngumu.
Sasa mbona unajaribu kuingilia yangu?
Ninashukuru.
Ah, wewe hata salamu zako hazitaikani sahihi.
Ni kama nimefukuzwa, ni sawa tu Kendi. Una hata uniangalie macho mbaya. Bye. Uhu, watu wangu nimekatazwa. Unaona, sitakikani hapa na nimeenda na nimeenda kabisa kabisa. Hataki usaidizi wangu, unaona? So subscribe. Kama unahitaji studio ya kufanya muziki. Kuna hizi nyimbo umesikia hapa kwa hii video, hizo nyimbo zimetoka kwa studio yetu inaitwa Kido Records, na tunasema kawaida yetu ni kama kawaida. Bye bye.
Pull music again. Je, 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 ah. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Ah, usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one, kila mahali tunatamba. Johncena TV number one, kani burudani tunawapa. Johncena TV number one, ai mapromo tunafanya. Johncena TV number one, home of loyalty test tuko hapa. Mwaga, you have somebody ungependa kujua kama anakujali ama you are just nobody.